Pia kisa cha kufanya kukatisha siri ya Uba ni wewe uliugua na ndio maana ikawa imestopishwa. Kuna watu wanataka kujua, baadhi ya mashabiki, kwa sababu ile interview ni kama iliwashtua watu. Ni nini hasa kilikuwa kinakusumbua kipindi kile mpaka ukaamua kustop kufanya kazi?
Nilipata pumu ya ngozi. Ukiniangalia usoni unaona kama nina vipelepele fulani, nilipata pumu ya ngozi ambayo wengi walihisi mimi najichubua. Mpaka akawa anasema kwamba Benly uso unaharibika kwa sababu najichubua na nini, lakini ilikuwa sio kujichubua, ni maradhi. Na pale nilikuwa sijajua kama nina pumu ya ngozi, kwa sababu nilikuwa naona tu vinakuja, kuna mafuta nikipaka vinaondoka, lakini hatimaye sasa vilizidi. Uso uliharibika kabisa, yani uliharibika. Kwa hiyo ndio maana kazi ikastop. Yeah.
RK ni mtu wa design gani kwa wewe ambao unafanya naye kazi?
RK ni mtu ambaye ni mnaweza kucheka mkapiga story vizuri, lakini ikifika wakati wa kazi huwa anabadilika. Hatakagi masiara kwenye kazi kwa sababu
E bana, chokusiki kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe, una like, una comment. Kuna watu mlikuwa mnataka kumjua Benly ni nani, Benly anafanya nini, Benly ana michongo gani nje ya sanaa, maisha yake ni yapi. Basi yote leo tutazungumza naye kwa sababu nimefunga safari mpaka Madale hapa hapa sehemu panaitwa Jamhuri Baba Shop, nimemkuta hapa. Sijui anahusika nini hapa Jamhuri Baba Shop, ila yote tutazungumza naye na kikubwa tunazungumzia harakati yake ya sanaa na maisha yake. E bana, bibi nini aje?
fresh ni aje?
Mzima.
Mimi mzima sasa.
Umepoa.
Ya, kinyamwezi.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nataka nimjue Benly ni nani, hasa jina lake halisi ni nani?
Jina halisi la Benly ni Emmanuel Edward.
Emmanuel?
Edward.
Sasa hivi kuna muda kama ukiitwa Emmanuel unajisahau vile.
Ni kweli nasahau, sio kidogo. Sababu hata mama mwenyewe saizi atumie Emmanuel, anatumia Benly. Kwa hiyo kusahau ni rahisi.
Narudi kwenye status ya Benly, nataka tufahamu kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kuhojiwa. Benly ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani kwani?
Benly ni mtoto wa 7 kwenye tumbo la mamangu.
Mtoto wa 7.
Yeah.
Narudi kwenye status ya elimu ya Benly iko vipi?
Benly hajasoma. Benly hajasoma. Benly bwana kaishia form 2.
Umeishia form 2.
Yeah.
Kwa nini uliishia form 2? Tuanzie hapo.
Ni sababu tu ndogo ndogo ambazo zipo kwenye maisha japo ambayo sio ya kila mtu, ila baadhi ya watu wameshapitia changamoto kama hizo ambazo zinapelekea mtu kuacha shule.
Benly ni mzaliwa wapi? Asili yake kabisa.
Asili yangu mimi ni Msukuma, Mnyantuzu. Shinyanga huko.
Uma?
Mnyantuzu. Shinyanga huko Bariadi Bariadi ndani ndani huko nakotoka wajanja.
Oh, ila umezaliwa Shinyanga kabisa, kuzaliwa kwako ni Shinyanga.
Mimi sijazaliwa Shinyanga. Mimi nimezaliwa Kigoma, nikakulia Musoma, nikakulia Mwanza, nikaendelea kukua Dar. Yeah.
Kwa familia iko, familia yako inaishi wapi kwa sasa hivi?
Mama niko naye hapa Dar es Salaam, ila mzee yuko Shinyanga huko, yuko Kahama.
Tunarudi kwenye status ya sanaa ya Benly. Ilianza lini na ni wapi ulianza kujua kwa ana talent ya kuigiza kabla sisi hatuja kutazama sasa hivi?
Mimi sanaa nilianzia nyumbani nikiwa mdogo kabisa. Nilikuwa namuigizaga nani mzee Magari.
Mzee Magari.
Ya, nilikuwa namuigizaga jinsi anavyoongea vile anavyotikisa tikisa midomo. Ndio hapo sanaa ambapo nilianza kuonekana nina hicho kipaji nikiwa nyumbani. Ila baada ya hapo kikafa, sio cha kukifuatilia tena. Lakini baadaye 2010 ile shauku ikaanza kuja tena nikiwa niko darasa la 6 Kahama. Kanumba akawa, yani nikimwangalia anachokifanya na nini, na mimi nikawa naamini naweza kufanya vitu kama hivyo. Nakumbuka niliwahi mwambiaga dada yangu nikiwa niko form 1, yeah. Nilimwambia dada, mimi siku moja nitakuwa zaidi ya Kanumba. Dada yangu aliniambia niwe zaidi ya The Great Film. Nikamwambia nitakuwa tu zaidi yake, ipo siku. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia itawezekana. Kwa ndo mpaka leo hivi ambavyo naniona. Lakini nilipokuja Dar es Salaam nilianzaga rasmi kuanza kujifunza sanaa 2012.
2012.
Yeah, ndo nilianza kujifunza rasmi sanaa. Alikuwa ananifundisha jamaa mmoja anaitwa Hosea Kapangara. Sasa hivi anafahamika kama jina limenitoka kidogo ambalo anajulikana nalo. Ila channel yake inaitwa Wasa TV ya YouTube ya.
Tunarudi kwenye status ya kwako na RK, mlikutana vipi kwa mara ya kwanza?
RK mpaka kukutana naye ni sababu ni Jackie. Na Jackie na yeye sababu ya kukutana naye ni dada yake. Dada yake alikuwa na washuti watu fulani hivi kwenye kanisa, na mimi ndo nilikuwa bodyguard pale.
Ulikuwa?
Bodyguard. Hivi kwani kwa bodyguard mpaka niwe na lile mwili likubwa?
Nikajua umekatia kidali nini?
Amna, hivi hivi tulivyo. Mimi sura ya mamangu, lakini ukiuingia huu mziki shughuli yake sio ndogo. Una perform zaidi ya Diamond.
Ndio ulikutana na RK hapo, turudi hapo kwa RK sasa.
Hapo ndo nikakutana na dada yake na Jackie, kwa hiyo dada yake na nikakutana na dada yake na Jackie, kwa dada yake na Jackie akawa ameniunganisha na Jackie sasa. Tukaongeaga na Jackie kwa simu mpaka siku ya kwanza tunakutana na Jackie ilikuwa ni Chanika, na ndo huko huko nilimkuta RK. Tukawa tumeongea tu na Jackie, nikaangalia walikuwa na shoot ile movie ya kiume. Baada ya hapo mimi nikawa nimeondoka, lakini RK akaniambia nishakuona, kwa hiyo tutatafutana. Ulipita muda mrefu kidogo, ni kama mwaka na au kama sio miaka miwili, ndo RK kuja kunitafuta tena. Akaniambia hivi, unaweza kucheza? No, kwanza alianza kunitafuta, kuna kazi moja hivi alikuwa anataka kwenda kuifanya Azam. Akaniuliza unaweza kucheza kama doctor? Nikamwambia anaweza. Tukakutanaga tukaongea, lakini ile kazi haikufanikiwa kufanyika. Akaja akanitafuta tena akaniuliza sasa kwamba unaweza kucheza nani za mapenzi? Nikamwambia hizo mimi nazibutua haswa, na wewe mwenyewe unaweza ukachagua sauti gani niitumie. Akaniambia basi kama unaweza na kutumia script. Ndo akanitumia script za Siri ya Uba. Ndo tukaingia kushuti. Tumeingia kushuti, tumeshuti episode ya kwanza ile. Akaniambia safi, nimepata kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kazi imeenda na tunamshukuru Mungu mpaka leo tuko hivi.
Nimezungumza na RK akaniambia kisa cha kufanya kukatisha Siri ya Uba ni wewe uliugua na ndio maana ikawa imestopishwa. Kuna watu wanataka kujua, baadhi ya mashabiki, kwa sababu ile interview ni kama iliwashtua watu. Nini hasa kilikuwa kinakusumbua kipindi kile mpaka ukaamua kustop kufanya kazi?
Nilipata pumu ya ngozi. Ukiniangalia usoni unaona kama nina vipelepele fulani. Nilipata pumu ya ngozi ambayo wengi walihisi mimi najichubua. Mpaka wakawa wanasema kwamba Benly uso unaharibika kwa sababu najichubua na nini, lakini ilikuwa sio kujichubua, ni maradhi. Na pale nilikuwa sijajua kama nina pumu ya ngozi, sababu nilikuwa naona tu vinakuja, kuna mafuta nikipaka vinaondoka, lakini hatimaye sasa vilizidi. Uso uliharibika kabisa, yani uliharibika. Kwa hiyo ndo maana kazi ikastop. Yeah.
RK ni mtu wa design gani kwa wewe ambao unafanya naye kazi?
RK ni mtu ambaye ni mnaweza kucheka mkapiga story vizuri, lakini ikifika wakati wa kazi huwa anabadilika. Hatakagi masiara kwenye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye ana ndoto kubwa sana kwenye sanaa. Yaani ana ndoto ya kuinua sanaa ya Tanzania pakubwa sana. Kwa hiyo ikishafika swala la kazi huwa hatakagi masiara. Kwingine kote mnaweza mkacheka fresh, lakini kwenye swala la kazi masiara hataki.
Ukiona tamthilia ya Siri ya Uba season 2 sasa hivi ambayo tupo, una imani siku unaanza kushuti series ya Uba, siku unaambiwa Siri ya Uba, uliona itafika hapo unapoiona sasa hivi?
Yeah. Na wa kwanza kuniambia kwamba hii kazi itaenda mbali alikuwa RK mwenyewe. Aliniambia hii kazi tuki perform vizuri, tukaweka nia nzuri pamoja, basi itafika mbali. Na tunashukuru Mungu, japo mimi nilikata tamaa baada ya kuumwa, nilikata tamaa nikaona swala la hii kazi tena kwenda mbali itakuwa ni changamoto, kwa sababu mpaka tuje turudi tena kwenye game isimame tena itakuwa ni changamoto, lakini Mungu katusurprise pakubwa sana, kwa sababu saa hizi episode zote zimekaa on trending. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kuna watu wanadai kuwa Benly ni moja ya vijana ambao Wanapokea sana DM za watoto wa kike. Ili liko vipi?
Hiyo mimi nafikiri sio mimi tu. Hata wewe mwenyewe DM za watoto wa kike unapata nyingi.
Ile zinaingia nyingi sana.
Hao watu wanaosema zinaingia nyingi, wao wana DM yangu. DM si ninayo mwenyewe. Wanazopata wengine ndo ninazopata mimi hizo hizo. Hazizidiani. Wewe utajuaje kama za kwangu zimezidi kuliko za wengine?
Status ya Benly kwenye mahusiano iko vipi?
Mimi nafurahia mahusiano yangu.
Upo kwenye mahusiano?
Mimi nipo kwenye mahusiano.
Uliye naye kwenye mahusiano akiona kazi unayofanya huwa aingie na hofu ya kusema kuwa hapa naibiwa?
Kwa yoyote lazima awe na hofu ya design hiyo, kwa sababu naamini hata pastor kanisani mara nyingi anakuwa amwamini mhasibu wake kwa sababu ya sadaka. Na wote wanasali. Kwa hiyo lazima tuawe na hofu kulingana na sini ambavyo nakuaga anacheza. Lakini nashukuru kwamba nimuelewa. Kwa hiyo nikimuelewesha huwa anaelewa na ananiamini pia.
Beni tu nikupe, unapenda kucheza sini gani? Sini ya romantic ama sini ya kumfokea mtu? Sini ipi ambayo unafurahia, romantic ama sini ya kumfokea mtu?
Mimi sini ambazo nafurahia za romantic, sio kumfokea mtu. Kwa sababu hata kwenye uhalisia wangu mimi sipendi kufoka. Mimi mpaka imefikia hatua nimekufokea umenikwaza hizi. Na nikikwazika nimekwazika. Kwa hiyo sana mimi napenda sini za romantic. Sio sini za kufoka foka.
Kwa sababu nimeona sini yako ya mwisho ya kwenye episode ya mwisho iliyopostiwa unabishana na RK. Bibi kashaondoka, umbakia na RK. Anakwambia brother, unanuka mdomo. Lakini ukashindwa kumjibu. Watu wanasema Beni, kwanza RK kukwambia unanuka mdomo ulipokeaje?
Kwanza binafsi ni kwenye ule uhalisia, siku tu nasoma ile script nilitamani kumwambia sasa bosi script tubadilishe. Lakini nikakumbuka hii ni kazi, na kwenye kazi kuna vitu ambavyo vinaweza vikaifanya kazi ikawa bora zaidi. Kwa hiyo haina budi kuvikubali. Kwa hiyo nikaiacha kama ilivyo, na kile ambacho niliona kama nimehakikisha, sio kwamba ilikuwa ipo kwenye script, haikuwepo kwenye script, lakini ilibidi nihakikishe. Sometimes mtu anaweza kama amenifikishia ujumbe kwa namna fulani hapo mimi sijui. Lakini nilipokea kama jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu ni kazi na tupo kazini, tuko tunafanya kazi. Kwa hiyo kwangu haijaleta shida. Ila mashabiki wamenishambulia, sio poa.
Nimeona unafanya.
Hiyo muhimu, lazima uhakikishe mzee. Ni lazima uhakikishe.
Nataka Benly, ile anaitwa Mariam, ile mke wa bosi ambaye anatembea na RK pale. Na Maria kwenye ile series. Maria ni dada aina gani kwa watu labda ambao sisi hatumfahamu, tunamuona kwenye TV? Nataka nikuulize, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na RK. Kwa faida ya watu labda ambao wamjui RK wanamuona kwenye TV. Kuna watu wanamchukulia RK kama mtu mmoja na mnyonge, mtaratibu. RK ni mtu aina gani kwa watu ambao tumfahamu, kama miongoni mwa watu ambao simfahamu?
Ni mnyonge na sio mnyonge, ni mtaratibu na sio mtaratibu. Kama nilivyosema tu hapo mwanzo kwamba ni mtu ambaye mnaweza mkaa mnafurahi muda wote, ila ikifika swala la kazi hatakagi masiala kwenye kazi. Na ni mtu mzuri. Na kama mtu unashindwa kuishi na RK, basi kuishi na watu wengine ni changamoto. Kwa sababu ni mtu ambaye unaweza ukamkwaza alafu akapotezea kile ambacho umemkwaza, na asikiweke moyoni, akakipotezea kabisa, asikae nacho na mkaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ni mtu mzuri. Unajua pia sio rahisi mtu kustopisha kazi yake kwa sababu yako, wakati kuna watu wengi tu. Kwani ni mimi tu naweza kuperform ile nafasi? Kuna watu wengi tu na naamini wana uwezo kuliko hata mimi, lakini aliheshimu tu kwa sababu mimi ni msanii wake hivyo, na aliamua kuweka heshima. Kwa hiyo ni mtu mzuri.
Mimi nimeipata status ya maisha yako, ila kuna watu wao wanaamini kabisa Benly kama mtoto fulani hivyo akishua. Ukutane na hizo comment nakwambia wewe mtoto akishua.
Zipo, lakini mimi sio mtoto wa kishua. Mimi sio mtoto wa kishua mzee. Mimi ni mtoto wa kishua nikienda kwa baba. Sasa mimi sipo kwa babangu, nipo kwa mama huko. Ina maana sio wa kishua, mimi napambana. Mimi naendesha hadi bodaboda. Mimi sio mtoto wa kishua kabisa, yani sio wa kishua.
Benli sasa hivi ushakuwa ushajulikana, ushakuwa maarufu na imani kuna status ya maisha yako fulani imebadilika. Benli ulikuwa unaweza ukatembea sasa hivi kwa miguu, sasa hivi unaweza kukanyaga road to road.
Yaani mimi sio kutembea tu, mimi hata kukaa na wana lodi nakaa nao vizuri bila shida. Jina langu alinizuii kuwapoteza watu ambao nilikuwa nao wala kuwadharau. Umeelewa? Kwa sababu moja kati ya watu wanaonifanya niwe hapo ni hao hao. Sijui unanielewa vizuri. Mimi naweza kutembea kwa mguu alafu bila shida. Mimi ni mtu ambaye sijui kulinga kwa sababu ya jina langu. Yaani siwezi kutumia jina langu kusahau baadhi ya, yani kusahau vitu ambavyo nyuma nilikuwaga navifanya. Kwani zamani na sasa hivi kuna tofauti gani? Au hilo jina lenyewe ni nini? Benli jinsi alivyo ni huko. Yaani hayo maisha ya hilo jina ni huko mzee. Mimi ukinikuta na sijui hata nikuelezeje. Nafikiri hata watu huwa wanaona. Kuna watu waga wananiulizaga kwa nini wewe unajibu comment na wasanii wenzio hawajibu comment. Sasa kwa nini niache kumjibu shabiki wakati yeye ndo kanifanya mimi niwe hapo nilipo? Kwa hiyo kutembea mimi natembea. Ugali nakula. Kwa mama ntilia pale fresh tunaenda na nakaa nakula vizuri.
Benli umefanya kazi, tumekuona na watu wamejua talent yako ulionayo. Status ya sanaa sasa hivi ulipo hapo ukijiona kwenye siri ya Uba season 2 na kipindi unaanza, ni kipi unakiona umekiprove au umekiongeza kutoka mwanzo na sasa hivi?
Vipo vingi. Na kikubwa haswa ambacho kimeongezeka ni jina. Sema nimekuwa na nafasi kubwa sana kwenye jina langu. Yaani kuna sehemu naenda, unafika unaitwa Benli mpaka unashtuka, hadi huko hawa watu wananijua. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya delivery ya chakula. Kampuni fulani hivi inaitwa Piki. Nikawa nimempelekea mteja chakula. Nimefika, nimegonga pale, alipofungua mlango akafunga kwanza. Karudi akafungua tena. Kaniuliza ni wewe kweli? Nikamwambia kwani mimi unanijua? Wewe si Benli wewe. Na niko naangalia movie yako hapa sasa hivi. Nikamwambia basi ndo mimi. Kwa hiyo nashukuru kwa jina. Yaani jina limeenda sehemu kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo kuna michongo inarahisishwa kwa sababu ya jina lako ulilonalo sasa hivi.
Mno sana. Vingi vinarahisisha yani sana. Sana bro.
Kwa sababu tunaweza tukaenda sehemu hata restaurant tukala nini, kwa sababu watu wanasema Benli ana pesa huyu atalipa tu hela. Kwa sababu tunaweza tukatumia jina hilo.
Yaani ule usilipe.
Tunakula na si Benli yupo atakuja.
Au sio? Ya babangu hiyo restaurant. Inawezekana kwa baadhi ya maeneo. Sidhani kama ni rahisi kwenda kwenye biashara ya mtu ambaye hajakuzoea eti kwa sababu tu anakuonaga kwenye movie basi akaamini utaenda afu utarudi kulipa. Huyo sijui atakuwa mfanya biashara gani. Ila kuaminiwa, uaminifu upo.
Mimi ni mtu ambaye pia natamani kujua nje ya sanaa Benli ana michongo gani?
Michongo ipo ambayo sana imebezi tu huko kwenye sanaa, lakini muda mwingine akili yangu ikivurugwa huwa naendesha bodaboda. Nakaaga kijiweni, naita abiria kabisa fresh kama zamani, sababu hiyo kazi nishaifanyaga zamani. Yeah.
Oh, bodaboda ya chuma ni ya kwako.
Sijakuelewa.
Pikipiki ya kwako.
Namilikije pikipiki sasa? Pikipiki sio yangu, pikipiki si ya mabosi.
Jamaa Benito kashachukua chuma hii hapa, pikipiki ipo hapo, anakiamua tu.
Hamna, mimi sina pikipiki mwanangu, mimi sina pikipiki.
Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu alhamdulillah tunapata pesa.
Ya, tunamshukuru Mungu pesa inapatikana. Pesa inapatikana. Hata nikisema kama hivyo nikakae kijiweni situmii nguvu kubwa sana kwa sababu unakuta mtu bora hata nipande pikipiki ya Benli. Kwa hiyo hivyo kazi inazidi kwenda, jambo linaondoka.
Nataka umwambie kitu kimoja tukiwa tunaelekea mwisho wa RK, kwa sababu ni miongoni mwa washikaji zako sana. Ni kipi ambacho natamani kumwambia leo hii ambacho unahisi hujawahi kumwambia? Yaani akisikia hapa ambacho hujawahi kumwambia na natamani kumwambia. Pia naye kuna kitu kakwambia ambacho hujawahi kukwambia kwenye interview. Na kipi ambacho unaweza kumwambia RK?
Kitu ambacho naweza nikamwambia na natamaniki kumwambia na sijawahi kumwambia. Mimi ndoto yangu kubwa ni kabla mimi sijashinda tuzo yoyote kwenye hili game, yeye awe wa kwanza kushinda kabla yangu. Hicho ndo kitu ambacho huwa natamani kumwambia Sijawahi kumwambia ila leo akisikie, ashinde tuzo kabla yangu, awe wa kwanza kama alivyokuwa wa kwanza kwenye kupata jina.